Kwanza ulikuwa unasumbuliwa nini na nini? Hii hapa weka, tunza hii. Hii hapa utaweka humo kwenye dustbin.
Mimi
Yaani mwili wako ulikuwa na changamoto gani?
mwili wangu ulikuwa na changamoto ya hayo maradhi, tuseme niliachiwa na mwanaume wangu tuseme, alafu nilikuwa na vidonda vya tumbo. Tuseme ndio maradhi hayo yalikuwa yananisumbua.
Hujanielewa. Inajulikana wewe ni positive. Ninachosema kilichokuwa kinakusumbua kingine mwilini ni nini?
Yaani kingine ndio hayo tu maradhi hayo ya kisasa.
Miguu kuwaka moto, homa
Miguu inaniuma tu magotini.
magotini. Kwa dawa umetumia siku ngapi?
Nimetumia wiki nzima, tuseme ni juzi tu na jana.
Ndio hujatumia.
Na leo
Ina maana umetumia siku 5
kama siku 6.
kama siku 6. Kwa siku 3 umeruka hujatumia dawa.
Juzi na jana na leo.
Ungetumia kwa siku 7 mfululizo ungepata negative nzuri sana.
Hivi. Nani bora nani kile kifua kimepungua. Yaani nikifika leo naanza nitumie moja kwa moja. Nimuombe Mungu tumie moja kwa moja.
Hello. Islam, nyuma ya Bach Polopolo, nyumba ya kwanza ya pili mkono wa kushoto kuna geti jekundu. Nyumba ya kwanza ya pili kuna geti jekundu. Magonge hapo.
Hizi tayari niweke.
Weka tu. Nyingine umeangusha hapo chini. Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Huu ni mwaka wa 7.
Mwaka wa 7. Unaishi wapi?
Naishi Kimara Bonyokwa, ila nilikuwa naishi hapa Kigogo. Kigogo hapa Mbuyuni. Na kibanda changu hapo sasa. Na kule nako nilijenga ndio nikahamia kule.
Maji unakunywa kiwango gani kwa siku?
Yaani maximum naweza nikanywa lita 2.5 kwa siku. Yaani lazima nitumie lita 2 na zaidi kwa siku.
Kwa siku.
Ule hata nikinywa ile dawa ile asubuhi nahakikisha namaliza lita 1
Asubuhi.
asubuhi. Nikinywa ile kabla sijanywa ile dawa. Yaani ndivyo nilivyoelekezwa. Jioni tena nikianza kuzinywa zile dawa lazima ninywe lita 1 ya maji. Sasa hayo mengine ya kunywa rejareja, lakini lazima ninywe lita 2 kwa siku.
Tumepata negative lakini sio safi sana. Sasa katumie wiki moja ili tupate negative pure.